Okay, niko salama salamini baba, namshukuru Mungu alhamdulillah.
Okay, Wakenya wangependa kujua hali yako inaendaje leo.
Okay, kama mwanaume inafaa pia saa zingine si ati sasa unakaa tu kwa nyumba, at least you get even a walk because mi sijaoa ambayo nitasema bibi ananipea pale naniimbia pale akinipapasa papasa.
Yes.
So lazima nijitoe nje kwanza, nipige maneno na wasee huko nje at least nikisikia poa poa na kuwalk pia inasaidia sana cause you get a lot of energy.
Okay.
Yeah.
Before tufike hapo hivyo, tungependa kujua what really happened. Kwa sababu tuko na mixed reaction online, wengine wanasema sijui ili happen, Gothe wa Mgothe hivi na hivi. Tuelezee tu.
Each and everybody has his own things to say or to talk about, but mimi sasa I can't force myself doing something that I know that is negative. Unajua kuna wenye wanasema, oh, kuja Jacaranda fungua hiyo kidonda, ukitoa nguo zote. There's somebody I told like Omosh wana, nilimwambia unataka kuona kidonda yangu. Chukua 200,000 weke chini, niweke 200K weke chini. Ukiweka utachukua 400,000 uende nayo home. Mi niko na kidonda and hii kidonda nilipata wakati nilikuwa nimeenda kureceive Rigathi Gachagua ambayo ilikuwa JKIA. Na hiyo ili happen after nimetoka hapa late hours. Mi ningefika pale mapema ningekuwa ndani na hizi situation zote singekuwa napitia. Juu nilikuwa by saa 6 ningekuwa ndani cause kuna wenye walikesha hata huko. So mi kutoka hapa saa 6 nilifika pale JKIA nikapata kumejaa. Then what I did venye nilifika hapo nikapata nataka niingie ndani pale JKIA, nikapata watu wame crowd. So venye watu walikuwa wame crowd, what I did, nilisikia nikiitwa nyuma na watu wa pikipiki, I think so. "Hello Gothe Mgothe." So mimi kusikia Gothe Mgothe, mimi nikajua ni mafans and they know me. Let me go back and say hi to my people. So mi kurudi nyuma a few minutes hivi nimepata wasee tu wa pikipiki, nishaekelewa, nishaitwa dosi, nishaekewa chuma kwa shingo, kuwekewa mkono hivi kwa shingo, nikasikia ni kama naishiwa na hewa. So si nile narudi chini, nikaona these people wako labda kuna simu yangu inataka nikaingiza mkono kwa mfuko kuprotect simu. So ile design ya kuprotect simu nikasikia nimekanyagwa. Sasa sijui kama ni kukanyagwa ama ni kudungwa, juu mi nilikuwa nishaishiwa na nguvu time nilikuwa nishaekewa. So dakika kidogo nikajipata niko hosi pale Syokimau Afya Medical Center, nikajipata niko huko ndani. So kidogo kidogo nataka niamuke nione mahali niko, daktari akaniambia, "You just chill, you are not okay, unafaa uende ufanyiwe nini, x-ray, ni kama uko na shida hapo kwa mbavu." So mi nilikaa hapo mpaka around 7 na nikachukuliwa na mtu wa pikipiki which I don't know, niliambiwa tu yeye ndiye alinileta na akanipeleka hadi home. So mimi nilifika nyumbani nikalala, sikuamka hiyo siku juu daktari alikuwa amenipea madawa zingine hapo nimeze, nikifanya nikiongoja kukua transfer to another hospital, na watu wangu juu hawakukuja wakakosa otherwise, ndio nikarudishwa home. So kesho yake ndio some calls zikaanza kupigwa, Gotha Mgothe, nasikia oh nini, na mimi unajua nilikuwa tu kwa nyumba nimelala. So ndio nikakuja nikatolewa hapo nikapelekwa Mbagathi nikafanyiwa x-ray ya kwanza, haikuonyesha anything. Ya pili sasa ndio ikaonyesha ni kama there is some injured inside the nini.
Ribs, eh?
So venye nilitoka hapo tukapelekwa hosi nikaanza kutibiwa treatment nikapata tu kwanza hiyo siku.
Before uende mbali, Gotha Mgothe, hao watu walikupiga na vitu gani?
Yes sir. So me I can't say that walinipiga na vitu gani cause mi nilijipata hosi after nimepigwa. So I can't explain. Mi kitu tu naweza remember niliekelewa chuma kwa shingo.
That was the last hiyo ulikumbuka ya mwisho hiyo.
Eh, hiyo today.
So what ukifika hospitali na ukumbuki mwenye alikupeleka bado?
The guy, sasa niliambiwa ni Msamaria mwema, ni mtu wa nduthi.
Okay.
Ambayo sijui sasa yeye ndiye alinipeleka pale.
Na bills nani alilipa hiyo usiku?
Bili ya kwanza ni Mbithe Mulinge who is the nominated MCA wa Kitui. Yeye ndiye alisimamia hiyo bili ya kwanza hiyo hosi. Sasa hii ya pili ndio imekuwa nimechangiwa tu na watu wa Kenya yote. Sisi sema ati before DCP apate alipe. Sasa hii venye nimesikia watu wakisema ujinga huko ati yo DCP amenilipia SHA. Mimi hata hiyo SHA sina, hata sijui ni nini. So ni ile tu sasa wajinga ndio wanaongea. Mimi siwezi jibishana na mjinga. Naacha mjinga aongee. Ukishaongea ujinga wako yote kutoka kwa kichwa, then unaona venye you are a fool because I can't argue with you. So wenye wanaongea, you continue saying ati Riggy G alilipa SHA nini, mimi hizo SHA sijui na hata sitaki kujua. So long as Mimi I'm okay na Wakenya ndio wamekuwa wamestand na mimi. What I can say, whether mtu ako kwa 10 bila break, wako kwa one time maGen Z, hakuna mtu hajanitembelea mtaa isipokuwa TikTokers wenye nimekuwa nikipiga nao shoot. Hakuna TikToker nimeona, but hiyo si shida. Shida tu ni wale walikuwa wamesimama na mimi kawa Wakenya na appreciate that. Mmefanya kazi mzuri sana. Hiyo sasa siwezi blame hiyo, kila mtu is okay.
Alafu watu wanasema ati DCP inakusponsor kwa medical because recently we saw you there with Gachagua.
Kuna huyu dem anaitwa Mary anasimama Bahati constituency huko Nakuru County.
What was the plan?
Huyo Mary ndiye amekuwa akinisimamia each and everything. Na amekuwa yeye ndio nasikia kwa karibu na DCP. Story na medical nini hiyo story na OC na whatever, chakula venye nakula, amekuja mpaka home ameleta food. Yani he's working on it. Cause niliambiwa hata by next week ama nafaa nikuwe nimehamishwa, nimepelekwa kwa two bedroom, which I know is going to happen.
Okay.
DCP si mtu wa kusema na kunini. Ule ni mtu, ule ni true leader. Cause nimekaa na yeye chini.
Gachagua. Sema Gitungati.
Wacha mtu anasema ameenda State House na anapiga picha akiwa kwa golf mahali Ruto anacheza game. Anasema oh, tuko ndani ya nini State House. Mimi nimeingia kwa nyumba ya Munyoro, Rigathi Gachagua.
Gitungati.
Na mimi si hata mimi si Mjaluo, mimi si Mkikuyu, mimi si Mluya, mimi ni Mjaluo pure. Na mtu hawezi kutrust kuingiza kwa bedroom yake na wewe ni kabila mwingine, ajui ni nia gani imekuleta hapo ndani. Na imagine Rigathi alinishika mkono vizuri na tukaenda naye.
One time.
Kwanza aliniambia wewe sitaki hata tuongee ukiwa na hii kikosi yako, tunaongea na wewe kwa nyumba yangu, which I appreciate. That guy is not, huyo msee si mtribe kabisa. People who are talking about Riggy G negative things, that guy is a true leader. Riggy G is a good leader. Mtu kama anaweza niuliza hii Nairobi unaona aje? Mimi nataka Babu Owino asimame. Kwani Babu ni Mkikuyu? Mtu kama anaweza niambia MP Lang'ata achukue Eric Omondi, kwani hao ni Wakikuyu? Bwana, mimi nakuambia mtu yote ataongelea negative to Rigathi Gachagua, esi unegui. Wewe ni takataka, wewe ni mwenda wazimu. Rigathi Gachagua is a true leader, that's a true man, and I'll stand with the guy even bad or good. Tuache politics za kuchocheana na kudanganya wananchi kwa macho. Tupige politics ambazo zina. Mimi nimeambia Omosh 1 hour. Omosh 1 hour, it is your time ambayo sasa unafaa ukue uko mbele hata kuliko sisi kwa hii dunia. Hata kina Kasamuel mwenye sasa anakimbia na Lexus. Au ni watoto walikuja jana hapa time ya Gen Z, wanakupata bado umeparara jacaranda, unapiga na kala kwa mguu, bado unapiga noise. Ati hiyo 10 bila break. Nini unaweka kwa table ya kusaidia youth?
Lakini
Kuwanunulia bangi na kuwabaia kuku za mguu za kuku.
Brother Mgodhe, what's the end plan ya hii game?
Huh?
Juu watu wanasema it's a political way ya kuget into the system so that ukuwe famous.
Let everybody talk the way they want to talk. It is, unajua matanga ni poa ikiwa kwa mwenyewe. Unasikiza? Hata utasherekea sana nani amekufa nini bla bla, mchange mfanye nini, but wacha ifike kwako. Let people who want to talk negative to me, let them talk. It is their time. Kama ni clout chasing wana chase ili wapate views ama like, no problem, but mimi I'll tell you the truth. Kitu imenifurahisha sana, nimetoka kwa Riggy G na points. Tuache politics za matusi kabisa. Kama wewe ni mwanaume, piga politics ambayo itakusaidia kama kijana, piga politics ambayo inaweza jenga familia yako na jirani yako. Tuache politics za matusi. Kama Ruto anataka kukaa 10 bila break, tunamwongoja 2027. Kama ni Rigathi Gachagua tutasimamisha, imagine hata mimi nashindwa, mnapiga kelele Rigathi anaenda kusimama. Nani aliwaambia? Why are you noising? Nani aliwaambia Rigathi anasimama?
Brother Mgodhe,
Alisema yeye mwenyewe.
Who said? Ulisikia wapi?
Rigathi alisema will be the best candidate.
Kila mtu anapiga politics yake. Sahi Kalonzo anataka kusimama, hakusema alisema.
Alisema.
Sahi Mluya mwingine pale anatembea anataka kusimama, anataka kusimama. Matiang'i anataka kusimama, anataka kusimama. Umejiuliza ni kwa nini kila mtu anapiga politics kwa nyumba yake? Have you asked yourself? Sasa muache panganga, tuongojeni 2027 tuwapange. Ground sisi ndio tunajua how it is. Stop noising. Sisi tunajua jembe ambayo tuna fight ni moja, ambayo ni William Kasongo Ruto. Nothing else.
sawa, swali ya mwisho.
Okay, ukimaliza acha niulize hivi.
Yeah.
Recently sasa ukienda kwa Rigathi Gachagua, ilikuwa plan, ulikujiwa ama ilikuwa issue gani ukaenda huko?
Okay, kuenda kwa Rigathi Gachagua wasn't planned. Hii ni kitu ilikuja tu emergency, like venye walikuja kunitembelea wakaona situation niko, huyo dem anaitwa Mary Justus akapiga simu akaona mkubwa huyu kijana anafaa tu nimlete afanyiwe matibabu vizuri. Imagine na hiyo usiku tu, hata si kulala, nilikuwa macho. Juu aliniambia tunaweza kujia anytime. Venye walienda by saa 10 mimi nilikuwa nimekujiwa mtaa na nikapelekwa mpaka huko. Na hata hakuna appointment yoyote, mimi niliingia direct mpaka kwake.
Sawa, in finalizing, uliza Saizi watu wameona kama umepigania Gachagua sana na ukaumizwa kwa sababu ya hiyo. Huwezi punguza hiyo ukali yako ama utazidi kupigania?
Sasa nimepigania Gachagua, kwani Gachagua peke yake ndio Mkenya? Napigania nchi yetu yote, iwe ni Kalonzo wako ndani, Matiang'i ako ndani, Babu Owino, kila mtu ninapigania. Mwache kutaja ati Riggy G sana. Riggy G sikuwe topic. That man is a true leader. Na bado tu nitawaambia nyinyi endeni tu kupiga mshene mkisema huo ni mkora, nini mkora. Mimi ni Mkikuyu na nimesimama naye kama Mugikuyu. Wakikuyu ni Wakenya ama si Wakenya? Si ni Wakenya? And all of us we are Kenyans. Hata Masai nataka 2027 asimame governor. Then mimi nasimama na nchi yangu. Mimi sisimami na kelele mingi ambayo people are talking a lot of things mehe mehe. Na unajua saa hii siwezi bishana na wajinga. That's why I'm silent.
Okay, sawa.
Ukiona leo nimekuja kuongea silent, nimeweka. Sitaki kubishana na fools. Wacha fools waongee kwa media.
Visa, uliza ya mwisho.
Visa na swali ya mwisho.
Okay, Godha Mgodha, wakati wenye ulikuwa na hali ngumu ya matibabu, sijui kwa maoni yako ama kuna mtu yoyote wa serikali from the government side alijaribu kukununua hiyo time yenye ulikuwa kwa hiyo shida?
Yeah, sir. Imagine hata ni wengi, ni wengi. Siwezi danganya, ni wengi.
Unaweza tutajia kwa majina tafadhali?
Hawakufika bei.
They got a advantage ya kuni hawakufika bei, si ati hawakufika bei.
Hawakufika bei.
Problem was that mi kwa kusema tu kweli nakuanga na msimamo. Mi nimepigiwa na watu wa serikali, hata niko na M-Pesa message. Mwingine ametuma 20,000, 10,000, ajaribu kuniingiza box akaniambia, "Sasa si unaona umeumia bro. Sasa saa hii ndio unafaa ujue ni nani rafiki yako." Mimi nitatoboa siri, mimi sifichangi. I always talk the truth. Alituma 20 akanipigia. And even I have the number and I have the name, but siwezi andika kwa TikTok, kwa nini, kwa media. They called me. Akaniambia, "Bro, sasa saa hii mimi nataka wewe kama Godha Mgodhe, jua serikali ni moja, serikali ni ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, nataka tusimame na wewe." Na mimi nikaona tu eti naye wana. Huwezi niingiza box kwa kitu ambayo mimi sitaki. Hata nilimuongelesha tu vizuri ili asikie poa, like the truth of my heart. Godo wa Mrima.
Okay, swali ya mwisho.
Sawa.
Swali ya mwisho, Bwana Godha wa Mgodhe.
Mtu wa DCP. Yes sir.
After kuumia bado siasa inaendelea na wewe ni mwananchi.
Yeah.
Kuna hii allegation ya term limit ya mtu yoyote mwanasiasa ambaye ni elected. Maoni yako ni gani? Waongezewe term limit ama ipunguzwe ama ikae jinsi ilivyo?
Term limit ya William Samoei Ruto.
Watu wote wenye wamechaguliwa including Kasongo.
Ah, hakuna watu wengine wanaweza ongeza time limit isipokuwa Ruto.
Kufikia MCAs peke yake.
Ruto ndiye anataka time limit. Anataka aende nayo ama asonge nayo. Anataka hata aende miaka 30 ama 40. But what we are telling you, 2027, sisi hatutaki. Wewe ongeza tu time limit. But sisi tunajua election ni 2027 ambayo tumebakisha one year. Sasa yeye akisema tu hiyo time limit sijui nini, hizo ni propaganda, hizo ni kelele mingi za media.
Okay.
Sawa, in one minute, can you explain yourself?
Do you want me to explain myself?
Yeah.
My name is Emmanuel Omo Odhiambo. I'm from Siaya County. At 27 years old. Kijana mwenye anasimama na DCP pale Sarang'ombe Ward MCA. Single but ready to mingle.
Sawa.
Unanipata?
Sawa. Thank you so much.
How do we believe si hiyo sio?
Thank you so much. Thank you. Sawa.